One term, one term, one term. Nimejua kweli ni one term nilipoona Kanini Kega akienda kwa Riggy G, nikajua huko ni one term. Kwa hivyo watu wa Kieni, watu wa Kieni, kwa sababu usiku umeingia, tumeungana kama United Alternative Government, serikali bandala. Nyinyi mnatupatia Riggy G vile tulikuwa tukimshikilia, tuzunguke Kenya na yeye tufukuze Kasongo. Unajua huyu bwana haogopi. Mimi kumbukeni, ni yule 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 wa Kibaki. Silikuwa makamu wa Kibaki, tulimchunga Kibaki. Mnataka nimchunge Riggy G? Mnataka nishike Riggy G vile nilishika Kibaki? Wangapi wanasema tufanye hivyo? Na tuna sababu basi nimalize, wenzangu waongee. Huyu Kasongo ameharibu nchi, ameharibu kisomo, ameharibu matibabu, ameleta hata polisi, hujui polisi na guni ni nani ni nani. Na sisi tumeamua lazima turegeshe Kenya kwa mtindo ambao katiba Kibaki alituachia, katiba 2010, kwa kusimamia mamlaka ya wananchi wote kwa njia ya kikatiba. Wangapi wanasema turudi kwa katiba yetu, katiba yetu, katiba yetu? Huyo ni urithi kamili, urithi kamili aliotuachia mzee Kibaki. Na mimi nilikuwa mtu wa kumsaidia mzee huyo, na ndio nikaamua hapa hapa kwa Riggy G, vile mlishikilia Kibaki, mshikilie Rigathi wa Gachagua. Si mtafanya hivyo? Na sisi tutawashika. Murega ntaito, murega, murega renge, ona kathira kara twioyumwe, sema twioyumwe. Harambee! Mwaseo, mwaseo ingi nyinyi unajua ni kuso na ni wadhoni. Kwa hivyo tuko na watu wengi hapa, mtaonyeshwa. Huyu mnamuona huyu kijana wakili Njiru, haogopi. Huyu ni wakili wa Gachagua, atawaonyesheni. Yaani amewashika mahali watu wamesoma kama wakili Njiru. Ile timu ya Wiper tumeshikilia Gachagua kwa vyovyote, walitoa kumweka aibu, na sio Gachagua walikuwa wanaweka aibu, ni jamii ya Mlima Kenya yote. Kwa hivyo timu ya Wiper ikiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui wako hapa, Senator Maanzo ukiwa seneta kule, hapa kuna hata spika wa bunge, kuna mbunge wa kutoka Kilome Makueni, kuna timu nzima ambao walisema lazima washikilie mambo ya mlima kupitia ndugu yetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana. Leo ni wakati wa kukomboa nchi yetu, na tunajua hapa ni kusikiliza ground. Si ni kweli? Mumesikiliza ground kweli? Mtashikilia? Harambee! Thank you.
Tuko na our cousin kutoka Mulembe Nation, ndugu ya kijana Wamalwa ambaye walitembea na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Kiawara hoye! Nyeri hoye! Hapa mnasemaje? Muraugatia, Muraugatia, ateke, ateke.